Sasa tuangazie taarifa ambayo inatupa hali halisi ya sura ya utovu wa usalama katika bonde la Kerio, ambapo hii leo mtazamaji, familia moja imewalaza wenzao wanne ambao walipoteza maisha yao mikononi mwa wahalifu wa wezi wa mifugo bondeni Kerio siku chache zilizopita. Mtazamaji, familia hiyo iliwazika wapendwa wao katika kijiji cha Chemoi katika kaunti ya Baringo, ambapo kama ilivyokuwa ada, sasa wenyeji wameweza kuiomba serikali kuweza kuongeza juhudi za kupambana na uhalifu bondeni Kerio, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi.
Wacha tuombe pamoja.
Ni hali ya simanzi isiyoelezeka kikamilifu kwa maneno kwa familia hii inapotoa heshima zao za mwisho na kuwarejesha mchangani wanafamilia wao wanne waliopoteza maisha yao baada ya kumiminiwa risasi na wahalifu wa wezi wa mifugo bondeni Kerio.
Security agencies hapa Baringo, County Commissioner, County Commander of Police, County Intelligence Officer, iko shida kwenyu, iko shida kwenyu, na hii lazima muambiwe vizuri. Aidha mutaki kufanya kazi ama mumekataa kabisa kufanya kazi.
Wenda zao walijumulisha baba, mama, mtoto na mpwa wao. Waombolezaji wanaikumbuka siku walipopoteza maisha yao. Walikuwa safarini kuelekea kijijini pao kwa sherehe ya mkusanyiko wa familia kabla ya kuvamiwa na kumiminiwa risasi na majahuli hao. Walifariki papo hapo.
Ningeomba kwamba tuweze, serikali waweze kuchukua hatua, wale watu ambao walio vijana wetu wachunguzwe, every watoe ripoti la najua, ili hao wakora washikwe.
Miongoni mwa wanaoomboleza hapa ni mtoto huyo msichana wa umri wa miaka 4 ambaye aliponea kifo kimiujiza, kwani alikuwepo na wazazi wake waliposhambuliwa na manduli hao. Mtoto huyo alipatikana amezirai na ameloa damu utosini hadi miguuni mwake akiwa ameushikilia mwili wa marehemu mama yake.
If you know you are either suspected or you have participated as a bandit kuiba na kufaidika kwa mali ya wizi. Mark my words. Hakuna mahali unatorokea, mipaka yetu yote iko manned. Hakuna mahali unatorokea. And the only solution is to kill you. We are going to kill all bandits. Anybody named as a bandit must be killed. It should be very clear.
Kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alionekana kudhibiti utovu wa usalama bondeni Kerio, lakini mashambulizi haya mapya ya uhalifu Baringo yameonekana kurejea kwa njia ya uchungu. Ikiwa baba, mama, mtoto na mpwa wao watauawa mchana peupe kwa kumiminiwa risasi namna ilivyokuwa, basi itakuwa kejeli kwa asasi za usalama. Lois Wangoi, NTV.